Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Albabu athamin. Leo insha Allah taala tunaanza mlango wa 8. Babu alqawli mithla ma yaqulu almuadhdhin. Mlango wa kusema kama anavyosema muadhini. An Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma, hadithi mpokewa na Abdullah mtoto Amr ibn As, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya kuwa kwa hakika yeye alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, idha sami'tumul muadhdhina, pindi mtakaposikia muadhini anaadhini, faqulu mithla ma yaqulu, semeni mfano anavyosema. Thumma sallu alayya, kisha niswalieni. Fa innahu man salla alayya salatan, kwani kwa hakika yeyote atakayeniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Allah atamswalia mara 10 kwa ajili ya kuniswalia mara moja huko. Thumma salullaha li alwasila, kisha niombeni Allah nipate wasila. Wasila nini? Anasema fa innaha manzilatun fil janna, kwa sababu wasila ni cheo peponi. La tambaghi illa li'abdin min ibadillahi, cheo ambacho hakimstahiki isipokuwa ni mja mmoja peke yake kati ya waja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na natarajia mimi niwe ndio huyo mja atakayepewa hicho cheo cha wasila. Faman sa'ala li alwasila, yeyote atakaye niombea wasila, cheo hicho cha peponi, halat lahu ash-shafa'atu, itakuwa ni halali kwake shafaa, ani maana yake shafaa yake mtume atakuwa ni mwenye kuipata. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo inasema muadhini akiadhini tuseme anavyosema. Hiyo ina maana kuwa kuanzia mwanzo hadi mwisho useme anavyosema muadhini bila ya kubadilisha neno lolote. Kwa hivyo anaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe pia sema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe pia sema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe pia ashhadu an la ilaha illa Allah. Tena ashhadu an la ilaha illa Allah, pia wewe sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, pia uregelee ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, pia wewe ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha hayya ala sala, wewe pia useme hayya ala sala. Hayya ala sala, wewe pia useme hayya ala sala. Hayya ala al-falah, wewe pia useme hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah, wewe pia unasema hayya ala al-falah. Kisha kama ni wakati wa asubuhi, as-salatu khairu minan naum, wewe pia useme as-salatu khairu minan naum. As-salatu khairu minan naum, wewe pia unasema as-salatu khairu minan naum. Kisha Allahu akbar, Allahu akbar, wewe pia unasema Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wewe pia unasema la ilaha illa Allah. Hivyo kwa hivyo, hauongezi wala upunguzi. Hivyo ndio vile hadithi hii inavyosema. Lakini sasa kwa sababu kuna hadithi nyingine inayosema ya kuwa muadhini anaposema hayya ala salah na hayya ala falah, yatakiwa useme la haula wala quwwata illa billah. Sasa maulama anasema ina maana kuwa hii hadithi uitumie inayosema kuwa useme anaposema muadhini, alafu kisha sasa ile nyingine inayosema kuwa wakati wa hayya ala salah pia useme la haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu ina maana kwa ukifika hapo kwenye hayya ala salah unasema hayya ala salah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Tena hayya ala salah upi unasema hayya ala salah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Kisha hayya ala falah upi unasema hayya ala falah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Kisha hayya ala falah upi unasema hayya ala falah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Hivyo ndio vile yatakiwa useme mambo mawili, kwa kuwa yote yamekuja kwenye hadithi mbalimbali. Na kawaida hadithi ikiwa ni mbili, na hii imesema kuwa sema hivi na hii inasema sema hivi, huwa ni vizuri utumie hadithi zote mbili.
Kwa kusema mambo yote mawili. Inaitwa aljamu, kuliko kusema kwa mimi nitatumia hii peke yake na hii situmii, na ambapo zote ni hadithi sahihi kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani hapa itakuwa imeeleweka. Lakini sasa kama tulivyosema jana ya kuwa unapo mwadhini anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe pia unatakiwa useme hivyo. Kisha ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wewe pia unatakiwa useme hivyo. Lakini sasa kisha baada ya kusema hivyo, hasa pia ni vizuri useme nini? Radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin rasulan. Pia useme hivyo baada ya kusema anaposema muadhini pale katika shahada mbili, kisha baadaye sasa nini useme haya maneno, ni vizuri zaidi. Naam. Fadlu man qala mithla ma yaqulu almuadhdhin, fadla ya atakayesema atakavyosema muadhini. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume amesema idha qala almuadhdhinu, pindi atakaposema muadhini, pindi anaposema muadhini Allahu akbar Allahu akbar, faqala ahadukum, akasema mmoja wenu Allahu akbar Allahu akbar, hivyo hivyo pia akasema hivyo. Thumma qala, kisha akasema muadhini ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala, kisha mmoja wenu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kama alivyosema muadhini. Thumma qala, kisha muadhini akasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wewe pia ukasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini kwa sauti ya chini. Thumma qala, kisha muadhini akasema hayya ala salah. Qala, wewe ukasema nini? La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo lakini tumesema ni vizuri ujumuishe kati ya zote mbili. Unasema hayya ala salah, unasema hayya ala salah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, kisha muadhini akasema hayya ala alfalah. Wewe pia ukasema hayya ala alfalah. Qala, kisha alafu unasema la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, kisha muadhini akasema Allahu akbar Allahu akbar. Wewe kisha ukasema Allahu akbar Allahu akbar. Thumma qala, kisha muadhini akasema la ilaha illa Allah. Qala, alafu yule mwenye kusikia pia akasema la ilaha illa Allah. Mtume anasema dakhala aljanna, atakayesema hivyo basi ataingia peponi. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahu qala, Sa'd bin Abi Waqqas ampokea hadithi hii anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake kutoka kwake anasema hivi: man qala, atakayesema Muislamu huyo, hina yasma'u almuadhdhina, pindi atakaposikia muadhini yeye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haya maneno unasema kwa nini? Kwa sababu ya kwa pia muadhini ameyasema, kwa hivyo pia unasema hivyo ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe pia unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, pia unasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini kisha baada ya kumaliza useme hivi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha raditu billahi rabba wa bil islami wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Mtume anasema ukisema hivyo ghufira lahu dhambahu, ghufira lahu dhambahu, atasamehewa madhambi yake ukisema hivyo. Sasa tulivyosema ni kuwa Sheikh Ibn Baz anasema haya maneno yatakiwa yaseme wakati wa shahada mbili, kuna anaposema mwadhini, anapoadhini kwa kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndipo sasa useme haya maneno. Naam. Mpaka hapa naona tushaeleza masala ya adhana, kwa tutaingia sasa mlango wa 10 ambao unaanza kueleza masala ya swala. Sasa kabla tuingie katika mlango wa 10, kuna mambo ambayo pia ni muhimu tukamilishe katika huu mlango wa adhana. Naam. Sasa huu mlango wa 8 ambao tumeusoma na mlango wa 9 ambao pia tumesoma hadithi yake, ndio mlango utakaokuwa mwisho katika masala ya adhana. Sasa kwa ajili hiyo Ni vizuri pia tuseme kuwa baada ya muadhini kumaliza muadhini kuadhini, huwa maneno yake ya mwisho ni kusema nini? La ilaha illa Allah. Sasa yule anayesikia muadhini anatakiwa pia aseme hivyo, lakini kwa masikitiko kuna waliozoea kusema alafu wanaongeza maneno mengine ambayo muadhini hakusema na mtume pia hakusema tuseme hivyo. Kwa utasikia muadhini anaposema la ilaha illa Allah, wewe unasemaje? Pia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna hiyo. Haufai kuongeza nini Muhammadur Rasulullah hapo. Kile ambacho nitakiwa ufanye ni kuwa baada ya kusema la ilaha illa Allah umswalie mtume, wala si eti umtaje mtume. Unaposema Muhammadur Rasulullah hapo hujamswalia mtume. Hapo umemtaja tu mtume jina lake, alafu na kusema yeye ni mtume. Lakini unachotakiwa ufanye ni kusema nini? La ilaha illa Allah. Hapo ndo mwisho wa adhana. Kisha baadaye sasa wewe unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hivyo nitakiwa useme. Kisha baada ya kumsalia mtume hasa ndipo usome ile dua ambayo husomwa baada ya muadhini. Na njia bora ambayo ni nzuri ya kumswalia mtume ni ile namna alivyofundisha mtume tumswalie kama tunavyomswalia kwenye swala. Inaitwa salatun ibrahimia. Inaitwa hivyo salatun ibrahimia, kama nilivyosoma kabla ya muda mfupi, Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho, kama tunavyosoma kwenye swala, kwenye tahia. Sasa ulete hiyo swala hiyo, kisha baada ya hiyo sasa nulete dua. Hivyo ndio vizuri zaidi. Naam. Baada ya dua kuna dua nyingine ama ndio basi? Hiyo dua ambayo ameisoma ndugu yetu, kuna nyingine ama hiyo ndio basi? Alafu nashika shughuli yako, ni unaenda saa kuswali. Naam. Dua yote, lakini hakuna nyingine ambayo ni mahsusi. Naam. Na hii ya kusema raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina, hiyo unasoma wapi? Ama sio hapo? Unasoma pia? Bas, hapo sasa ndio muhimu muelewe. Hiyo unaisoma wakati wa shahada mbili, si mwisho. Tumeelewana? Si mwisho wa adhana. Haya. Sasa baada ya hapo ni sunna pia kuomba dua yako binafsi. Ukitaka kuomba ni sunna. Mtume anasema baina la yuraddu ad-du'a baina madha al-adhan wal iqama. Ani du'a baina al-adhan wal iqama mustajaba. Dua inayoombwa kati ya adhana na iqama, hiyo dua huwa inajibiwa. Na ndio maulama wakasema miongoni mwa nyakati ambazo huwa kuna asilimia kubwa kujibiwa dua yako ukiomba ni baina ya adhana na iqama. Ingawa ni vizuri, mbali na kuwa huo muda ndio wa kuomba dua, ni vizuri zaidi leo kama utafanya dua yako iwe wapi? Iwe ni kwenye swala. Kwa sababu baada ya muadhini kuadhini, wasa hapo kuna raka mbili ambazo ni za kablia, ama unaweza kuswali raka nne ikiwa ni wakati wa dhuhuri ama walasiri, raka nne. Sasa ina maana kuwa unaposwali hiyo sunna yako, fanya kuwa sasa ndio uombe dua unapokuwa kwenye sijida, ni bora zaidi. Na ukweli ni kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa, ana sisi masalafi, mtu anashangaa kwa mbona sisi hatuonekani tukiinua mikono tukiomba dua. Lakini kweli watu tunaomba. Wakati gani? Mara nyingi watu tunatumia nafasi ya sijida kuomba dua, kwa kuwa hapo ndio Mtume amesema kama una dua yako basi ifanye kuwa hapo ndio mahala pake. Kwa kuwa nini? Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Sasa Mtume akasema fa akthiru min ad-du'ai fakumna an yustajaba lakum. Sasa maadamu hiyo swala utakaiswali utaiswali baina ya adhana na iqama, sasa fanya kwa hiyo dua ambayo imeruhusiwa kuomba iingize ndani ya swala.
Kwa hiyo dua itakuwa imepata sababu ngapi za kujibiwa? Sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa umeiomba kati ya adhana na nini? Na ikama. Na sababu ya pili ni kuwa umeiomba wapi? Kwenye sijida. Kwa hivyo utakuwa umemzidi nani? Yule atakayekuwa ameomba tu dua lakini nje ya swala. Sasa hivyo ndio bora zaidi. Lakini sasa kwa masikitiko unaweza kupata kuwa mtu baada ya kumaliza nini? Adhana, ameshamaliza hiyo dua, sasa anaswali raka mbili. Kisha baada ya kuswali raka mbili akishatoa salamu, basi ndo anainua mikono anaanza kuomba dua. Sasa tayari wewe umeacha mahala ambapo ilikuwa ni muhimu hiyo dua iweke. Wewe umeanza kuileta baada ya nini? Ya swala ya sunna. Pia si makosa kwa sababu umeruhusiwa hapo, bado ni sehemu ya dua. Lakini bora zaidi leo kama ungeomba wapi? Kwenye sida. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Babu al-ashir, babu fardhi as-salati, babu fardhi as-salati, mlango ambao unazungumzia kuhusu kufaradhishwa swala. Mlango unazungumzia kuhusu kufaradhishwa swala. Jaid. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas bin Malik radhi ya Allah iwe juu yake anasema, nuhina an nas'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an shay'in. Sisi masahaba ambao tulikuwa tukiketi hapo Madina na Mtume tulikatazwa tusimuulize Mtume chochote. Sasa ikawa masahaba hawana kabisa ule uhuru wa kuuliza, kwa sababu tayari washakatazwa kama anavyosema Anas. Lakini takuja kubainisha kuwa je, walikatazwa moja kwa moja kuuliza chochote ama kuna maswali fulani ambayo ndio walikatazwa wasiulize. Naam. Sasa hii kauli Anas kusema nuhina an nas'ala an shay'in laha janibun muayyan, haya maneno yana mwelekeo maalumu ambao unakusudiwa. Laysa nahyu ani suali abadan, wala si eti walikatazwa kuuliza kabisa. Kwa hivyo isipokuwa waliambiwa kuwa idha waqa'a lahum shay'un yasalun, ikiwa kuna jambo limetokea na hawalijui na wanataka wajue vipi itakuwa, hapo wanaruhusiwa kuuliza. Wa inama nahyu, isipokuwa kukatazwa hapa an suali al-iftiradiyati, maswali ambayo alikatazwa kuuliza ni haya sasa ambayo tunaeleza. Kwanza ni maswali ambayo ni ya kujitungia na kujiwazia tu, alafu unatunga swali ambalo hata halijawahi kutokea na pia halidhani kuwa laweza kutokea, lakini tu wewe unasema yani wanasema kwa kizungu imagination. Imagination. Hadha sasa hiyo ya kuwa unauliza, mfano mzuri ni kama vile unaweza ukawa unatoa mawaidha alafu unaulizwa na mtu kwa ustadhi, sasa ikiwa Muislamu amekufa, lakini sasa tumeamrishwa tufanyaje? Tumuoshe na tumvishe sanda na tumswalie alafu tukamzike. Lakini sasa je, itakuwaje ustadhi ikiwa sisi kabla tujaanza kumuosha maiti mwenyewe amekufa, lakini akaamka akajiosha, alafu baadaye akajivisha sanda? Sasa hapo tena itakuwa kuna haja sisi tena tumuoshe na tumvue ile sanda tumvishe upya, ama yatosha hivyo? Sasa maswali kama hayo ndio yamekatazwa, kwa sababu hakuna siku uliwahi kusikia kuwa imetokea hivyo. Ndio sasa tuulize kuwa saa nasikia ilitokea hivyo, sasa nataka nijue kuwa ikitokea tena mara nyingine tutafanyaje? Hakuna jambo kama hilo, na pia haitarajiwi ya kuwa kuna siku itakuja kutokea hivyo. Yani amrun mustab'ad jiddan wa shibhu mustahil, yani jambo ambalo liko mbali kabisa kutokea, lakini pia ni kana kwamba ni jambo lisilowezekana, lakini wewe unauliza. Sasa maswali kama hayo ndio walikatazwa maswahaba kuwa msiulize, kwa ile hadithi ya Mtume ya kuwa inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Kwa hiyo katika yale ambayo Mtume alisema kuwa Allah anachukia, wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrati as-su'al, kisha wa idha'ati al-mal. Hasa maswali mengi hayo Ya aina hiyo ndio wamekatazwa. Naam. Lakini ikiwa kuna jambo limetokea na hilo jambo maswahaba wanataka kulijua hukumu yake, basi hapo haingii kuwa tu wamekatazwa kuuliza, wanauliza. Lakini kama tulivyosema kwenye hadithi niliyosoma hapa sasa kuwa wamekatazwa kuuliza maswali mengi yasiyokuwa na maana, lakini pia kwenye Qur'ani walikatazwa. Na huyu Anas kusema kuwa tulikatazwa, alikuwa anakusudia kwenye Qur'ani. Kwa hivyo katika riwaya nyingine anasema kunna nuhina fil Qur'ani. Hiyo ni riwaya nyingine. Anas anasema tulikuwa tumekatazwa kwenye Qur'ani, anas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shay'in, kuuliza mtume chochote. Kwa hiyo ina maana kuwa yeye Anas alikuwa anakusudia nini? Kuwa walikatazwa lakini ndani ya Qur'ani. Sasa naanza kuorodhesha, naanza kutaja aina ya maswali ambayo walikatazwa wasiulize. Tayari nishataja moja, lakini nataka nitaje mengine sasa. Kwa hivyo al-asila allati nuhiya an sualiha, kwanza ni kukithirisha maswali kama nilivyotaja ile hadithi wa kathrati sual, al-iktharu ani sual. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Kwa ukiuliza uliza kidogo tu, lakini ustadh kidogo naomba niulize. Haya sawa, uliza, lakini kabla sijauliza inshallah mimi na maswali kama tano hivi. Sasa wewe ukisema uulize matano, mwingine aulize 10, mwingine anasema aulize ana 30. Hayo maswali sasa atakuwa anajibu mpaka lini? Ni kesho hiyo. Sasa ina maana kuwa katika hayo maswali matano chagua maswali matatu ama ngapi? Chagua swali ambalo linakuwa ni muhimu sana, kisha uliza. Lakini si eti ulete mlolongo wa maswali mengi kana kwamba ni kipindi cha uliza ujibiwe. Lakini jambo la pili ambalo pia likatazwa kuulizwa ni sualu anil ashiyai qabla wuqu'iha. Kwa kwanza tumesema nini? Kathrati suali nabii, au walikatazwa. Pili, sualu anil ashiyai, kuuliza mambo kabla wuqu'iha, kabla ya kutokea. Kabla kufanyaje? Ya kutokea. Hilo pia walikatazwa wasiulize. Kwa kabla ya kutokea, ngojea kwanza litokee ndio uulize. Naam. Aina tatu ya swali ambalo likatazwa, sualu amma la darurata ilayhi, kuuliza maswali ambayo hata si muhimu, ana hakuna dharura kuuliza maswali kama hayo. Uliza tu bora ni yani almuhimu tu ili usikike pia umeuliza, lakini ukiangalia swali lenyewe halina faida yote. Na aina maswali haya ambayo hayana faida ama si dharura mtu kujua, bali kuuliza pia ni makosa. Ni mfano kama yale maswali ambayo huulizwa na watu wa shule. Kwa yule ambaye ashaye kusoma shule nadhani ataelewa. Kwa shule utasikia unaulizwa ya kuwa mamake Musa alikuwa anaitwaje? Sasa mamake Musa sawa, ukishamjua alafu itakuwaje? Alafu anakuuliza kuwa ule mbwa ambaye alikuwa na wale Ashabul Kahfi alikuwa kweli rangi gani? Alikuwa rangi gani? Alikuwa ni mweusi, mweupe, mwekundu? Alafu kisha ukishajua rangi yake. Alafu nasikia mtu anakuuliza, ustadhi, nasikia Nuh alijenga safina. Hiyo safina hivi ilikuwa ni futi ngapi? Sasa ukishajua ni futi ngapi, kisha alafu utafanyaje? Sasa ni maswala ambayo hayana faida na hayana umuhimu, lakini utasikia wanaulizwa kwa mashuleni. Sasa hayo ni maswala ambayo maswahaba walikatazwa wasiulize. Naam. Jambo la tano katika maswala ambayo pia walikatazwa, la nne, asualu al ashiyai allati la faida lahum fihi. Hiyo nadhani imeungana na hii ya tatu, anikuuliza maswala ambayo hayana faida, kama nilivyotoa mfano haya maswali ya shule haya, baadhi yake mengine huwa kidogo yana maana na faida, lakini kuna mengi wanatatiza tu watu. Aina tano, atanqibu anhu, Fil maskuti anhu, ani mtu kuebua maswali ambayo tayari Allah na mtume waliyanyamazia kueleza mambo hayo. Katika Uislamu mtume anatuambia kuwa inna Allaha faradha alfaraidha fala tudhayyuha, hakika Allah amefaradhisha mambo ambayo ni ya faradhi, kwa hivyo msiaache kuyafanya, msiyapoteze. Wa harama an ashiyain, na pia Allah akaharamisha mambo, fala tantahikuha, hayo mambo yaliyoharamishwa msivuke mpaka mkayafanya na ile hali mnajua kuwa ni haramu. Kisha alafu mtume akasema wasakata anil ashiyai rahmatan lakum fala tasalu anha. Na kisha pia kuna mambo ambayo Allah ameyanyamazia, wala si eti akasahau ndio akanyamazia, amenyamazia kusudi ili ani ni ruhusa kufanya mfanyavyo. Sasa mambo hayo msiyaulizie, mambo ambayo Allah ameyanyamazia, na kwa vile amenyamazia pia mtume akafanyaje? Akayanyamazia hayo mambo, msiyaulizie. Mfano wa mambo ambayo Allah alinyamazia na mtume akanyamazia, kwa hivyo ilikuwa haufai kuuliza maswahaba, lakini hivyo hivyo wakauliza na mtume akawakataza ya kuwa haya ni masala ambayo niliwakataza msiulize. Sasa hivi mnauliza. Mfano wake ni kama mtume aliposema ya kuwa inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, hakika Allah amewafaradhishieni ibada ya hija, kwa hivyo kahijini. Nadhani haya maneno yameeleweka vizuri ya kuwa kumbe hija ni lazima, kwa sababu inatakiwa kila mtu ambaye ana uwezo akahiji. Akasimama mmoja katika masahaba anaitwa Aqra, akauliza Mtume, ya Rasulullah, afikuli amin, hiyo hija Mungu amesema ni lazima, ni hija lazima kila mwaka? Mtume akafanyaje? Mtume akanyamaza. Yule sahaba akaona kana kwamba mtume hakusikia, akaregelea, ya Rasulullah, afikuli amin, kimya. Mtume akamlenga, yani amesikia lakini kama hajasikia, akumshughulikia. Mara ya tatu, ya Rasulullah, afikuli amin, hii mtume ni kila mwaka kuhiji? Yaani yeye anaona kuwa ni muhimu sana, ama kana kwamba anakumbusha ili sasa kama imesaulika sasa ielezwe. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa lau qultu na'am la wajabat, lau tu nikisema ndio ingekuwa ni lazima kila mwaka, kisha wala mastata'tum, na hamngeweza. Kisha Mtume akasema innama halaka man kana qablakum, hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim, kwa ajili ya kuuliza maswali mengi yao ambayo hayana faida, na hali ya kuwa tayari mshaambiwa kitu mmeelewa, na kile kingine ambacho kimenyamaziwa sasa ni ruhusa kwenyu, fanyeni mnavyotaka. Kisha Mtume akasema alhajju mara, yani hija ni mara moja pekee yake kwa umri mzima ni mara moja. Lakini kabla hapo Mtume akaongea maneno ambayo yakaonesha onyo kali ya kuwa unaonaje ningesema ndio ingekuwa ni lazima, na kisha hamungeweza. Hii tu mara moja yenyewe kwa maisha, lakini watu huwa wanahangaika kuweza. Na unaweza ukapata hata mfano msikiti umeswali, ukianza kuangalia na kuhesabu wale walioenda kwa hiji, unapata labda ni wawili watatu, wengi bado tu unapiga hesabu zingiani. Sasa je, ingekuwa ni lazima? Na ujue hata wale ambao Allah amewajalia mali huwa wanapendelea zaidi kwenda kufanya umra kuliko hija. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hija ina gharama kubwa kuliko umra. Yaani unaweza ukapata hija moja ni kama umra tatu ama nne, ile gharama zake ile. Lakini pia hija ina dharubu zaidi kuliko umra. Hija ani ina uzito kuliko umra. Mbali na kuwa siku zake ni nyingi, lakini pia huwa ani kuna uzito kwa sababu ya kuwa mnakuwa ni wengi.
Kwa ukisema mathalan kama ni kutufu pale kuna msongamano wa ajabu, kama ni sa'i ni msongamano wa ajabu. Mkienda sasa huko Mina msongamano wa ajabu, kwenye machoo wapi. Lakini zaidi ya hapo sasa pia mnaenda sehemu ambazo yataka mtu awe ni mwenye kustahamili tabu atakayoipata huko. Tofauti na umra, hakuna tabu. Unafanya umra unarudi lodging pale kwenye nyumba yako ambayo umekodisha, feni na kupiga ya condition na kupiga, unakula chakula ambacho mashallah umeagiza mwenyewe, raha tupu. Lakini haji si hivyo. Haji utapangiwa utakula nini, sababu chakula ambacho letewa kishapikwa na serikali, hasa nkuletewa tu, kwa hakuna mambo ya kuchagua kwa hata mimi sitaki huu wali, mletee biriani, mimi sitaki biriani, leteni nyama na mkate. Hakuna hiyo. Ni kuwa umeletewa, amua. Kama hutaki sasa mwenyewe tafuta chako. Na hapo sasa unajua hakuna hoteli, sababu mko huko mahala ambapo hakuna hoteli wala nini. Naelewa? Sasa unapata ukitoka tu nje, ukisema tunataka kwenda kutafuta chakula kingine, utapata mama ntilie. Hakuna hoteli. Ya kwa kuna hoteli za kisasa na nzuri ambazo unaweza kupata hapana. Ni kwa ukitoka tu nje ya hema, sasa unataka chakula utafuta ile hauwezi, itakubidi uende kwa mama ntilie. Tena mama ntilie huko ni hawa kutoka Nigeria hawa. Hao ndio huwa unapata pale nje wanapika pika kwa sababu wana sima zao, huwa wanazipika wale wenyewe wanataka hizo sima. Sasa waache huko wale uende kwa sima na hizo ni mboga mboga zao. Kwa ufupi ina maana kwa kuna dhiki. Alafu sasa huko ndani penye mmekaa kwenye hema Saudia kuna joto. Wakati mwingine unaweza kupata kuwa labda ile air conditioner haifanyi, ile joto ambalo mtalisikia, ama hata labda stima ipotee na mko wengi, na kisha baadaye ni mahala pa joto na mko kwenye hema. Sasa tunapata kuwa yote ni dhiki. Na labda mtu unaweza kupata ni mgonjwa, kwa hivyo anahitaji kidogo asipate dharubu hivyo. Sasa unapata kuwa hija ni ngumu. Sasa je, ingekuwa ni hija kila mwaka, kwa kuwa maadamu una uwezo enda kila mwaka, watu wangeshindwa. Sasa hilo ndio swali ambalo Mtume pia ni katika maswali ambayo alikataza, ani mtu kuuliza jambo ambalo Allah amelinyamazia. Ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum. Yani mpaka hapo itakuwa imeeleweka ya kuwa ni maswali yapi ambayo Anas anasema kuwa walikatazwa kuuliza. Kwa hivyo ina maana kuwa mambo ambayo maswahaba walikuwa wanahitajia kuyajua, kwa sababu ni katika mathalan ibada na hawajui, ama ni katika mambo ya sheria, ahkamu halali wal haram na hawajui, ama jambo limetokea katika haditha na hawajui wafanyaje, hayo walikuwa kiuliza. Bali kwenye Qurani utapata kwa maswali kama yako mengi sana. Wayasalunaka anil mahidh, wayasalunaka yasalunaka an shahri al-hiram qitalun fi, naelewa, yasalunaka anil ahilla, yani maswali kama yako mengi walikuwa wanauliza. Lakini sasa aina hii ya maswali ndio walikuwa wamekatazwa. Hasa je, kuuliza maswali mengine walikuwa wanauliza kwa ruhusa ipi? Ani ikiwa maswali mfano ni swali wanahitajia kujua, ama ni swali kwa jambo ambalo limetokea, je, ilikuwa anatumia ruhusa gani na hali ya kuwa tayari katazwa kuuliza? Ruhusa ambayo alikuwa anaitumia ambayo ilikuwepo na ilikuwa bado ipo ni ruhusa kutoka kwa Allah alipowaambia kuwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ya kuwa ulizeni wale wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Na hadithi Mtume anasemaje? Akiambia maswahaba ambao walienda huko vitani na wakawa na kiongozi wao, kisha huyo kiongozi akapata jeraha, inasemekana kwenye kichwa, jeraha ambalo lilikuwa ni kubwa kiasi cha kuwa akitumia maji akioga anaweza kafa. Kisha akapata janaba. Sasa akauliza wenzake, na walikuwa maskini hawajui wote, yeye mwenyewe hajui na hao wenzake pia hawajui. Akauliza, angalieni vile mimi na jeraha na sasa mimi na janaba, je, sasa nifanyaje? Nioge ama nitumie mchanga nitama? Wakamwambia hapana, lazima uoge. Aniambie. Ikabidi aoge. Alipooga akafa. Sasa aliporejea wakamwambia Mtume hicho kisa. Mtume akawaambia, ala saalu hina jahilu, kwa nini hawakuuliza wakati walipokuwa hawajui?
Jambo muhimu kama hilo mnaongea bila kujua. Inama dawaul ayyi as-su'al. Mtume akwambia hakika dawa ya asiyejua ni aulize. Kwa hiyo hadithi yaonesha kuwa waliruhusiwa kuuliza, lakini mambo ya dini ambayo ni muhimu, mambo ya ibada, mambo ya ahkamu waliruhusiwa kwa mujibu wa hadithi hiyo na kwa mujibu wa ile aya ambayo ni fasalu ahla dhikri. Kwa vina maana kuwa si eti walifungiwa mlango moja kwa moja wa kuuliza, lakini pia si eti walifunguliwa mlango huo moja kwa moja kisha waanze kuuliza maswali ya ovyo ovyo. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana kwa sababu ya tabia ya baadhi ya maswahaba kuuliza maswali ya kipuzi. Na haya maswali unaweza ukachukulia sahihi, mfano kama nini? Ani mtu anauliza swali lakini nia yake si eti anataka ajue, wala si eti anauliza angalau ili hilo swali wengine labda hawajui, iwe ni sababu ya hao kujua. Hana malengo hayo. Lengo lake nini? Anataka kumpima huyo mwalimu. Umesikia hivi? Ngojea sasa nijue. Nitamuuliza swali nimtege mpaka ajue kuwa hajui kumbe. Ama labda anauliza kusudi ili sasa ajitambulishe ya kuwa unajua nini, mimi niko hapa na mnijui. Sasa nataka niulize swali niliseti mpaka mjue kweli mimi nimesoma. Ili swali haweza kauliza ambaye hakusoma kama mimi. Sasa kwa staili hiyo ni makosa. Sasa kuna masahaba, kuna wakati walianza kumuuliza Mtume maswali kama hayo. Mtume akakasirika mpaka Mtume akaonekana kwenye uso wake ni mwekundu. Kisha akaambia maswahaba, sasa ulizeni mnachotaka. Sasa wengine hawakuelewa. Wale walielewa kwa ni Mtume kilichomuudhi ni maswali haya ambayo tunauliza ambayo hayana maana wala faida kwetu. Lakini tunaweza kumuuliza. Ana kana kwamba tunampima. Anaweza kajibu ama hawezi. Sasa Mtume aliposema kuwa ulizeni mnachotaka, masahaba wale wasiojua wakaanza kuuliza. Tena maswali ambayo ukisikia mwenyewe utashangaa. Mmoja akasema, Mtume, babangu ni nani? Ani wewe babako mpaka uje uulize Mtume. Hasa kwa bahati mbaya Mtume akamtajia jina ambalo si la babake. Sasa niambie. Na labda ilikuwa ni siri yake, angebakia hivyo, na yeye pia alikuwa labda hajui mamake alimficha, na pia mamake akaenda nje ya ndoa, labda babake hakujua. Sasa imebidi ifichuke. Aniambie. Sasa maswali kama hayo ni maswali ambayo si mazuri. Na kweli Mtume kisha maswahaba sawa wale ambao walikuwa wanajua kwa wamekasirika na aina hii maswali, wakamtuliza Mtume, akamwambia kwa Mtume, amanna billahi wa amanna birasulihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tusamee kama tumekosea. Basi Mtume akatulia, na wale ambao walikuwa wanauliza walipojua hivyo pia wakatulia, ikaishia hapo. Lakini kwa ufupi ni kwa kuna maswali ambayo hayatakiwi kama hayo.